Nini kilitendeka?
What happened? Now they were shut up.
Sasa walinyamazishwa.
No revival's going to happen.
Hamna ufufuo utakaotendeka hapa.
Our denomination won't sponsor such.
Dhehebu letu halitadhamini kitu kama hicho.
We'll not have that kind of nonsense among us.
Hatutaki upuzi kama huo kati yetu.
I forbid everyone.
Namkataza kila mmoja wenu kuhudhuria huo mkutano.
Jericho.
Aha.
Right in the line of the damned.
Yeriko, moja kwa moja katika mstari wa waliolaaniwa.
But there must have been some tape boys slipped in somewhere
Lakini bila shaka kulikuwa na vijana wa kanda waliojipenyeza mle mahali fulani kwa ajili ya mzao aliyechaguliwa tangu awali.
for the predestinated seed. They slipped over to her house to play some tapes.
Kaingia kisiri nyumbani mwake na kuanza kucheza kanda chache.
She made her own house a church and received the message.
Alifanya nyumba yake kuwa kanisa wapate kupokea ule ujumbe.
They still got them.
Ngali wanazo majua.
The message got to the predestinated seed anyhow.
Ujumbe ukamfikia yule mzao aliyechaguliwa tangu awali kwa vyovyote.
We don't know how it got there, but it got so that the just will not perish with the unjust.
Juu jinsi ulivyoingia kule mbali, ulifika kule kusudi wenye haki wasiangamie pamoja na wasio haki.
God seen to that today.
Mungu anashughulikia hilo leo.
Yeah.
Naam, kwa njia moja ama nyingine huingia mle kisiri, hawajui vipi, ingawa hawataudhamini, mbali mna mzao fulani mle aliyechaguliwa tangu awali.
Some way slipped in. They don't know how. Oh, they won't sponsor it, but there's some seed out there is predestinated.
Yeyote anayejua chochote kuhusu Biblia anajua ya kwamba huyu kahaba alikuwa amechaguliwa tangu awali.
Anyone who knows anything about the Bible knows that that harlot was predestinated. Sure was. She didn't.
Bila shaka alichaguliwa, yeye haku.
The Bible said she perished not with them who believe not.
Biblia ilisema hakuangamia pamoja na hao wasioamini.
That's right. But she believed the message of the hour.
Hiyo ni kweli, bali yeye aliamini ujumbe wa wakati huo.